Tokea maswali yanayohitaji ufafanuzi hasa kwenye eneo la mwelekeo wa serikali ya awamu ya tano na mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita kuhusu ajenda ya Uviko 19, kwamba mbona vinatofautiana? Mbona kama serikali ya awamu ya sita imebadilisha mwelekeo? Naomba kutoa ufafanuzi, hapana. Serikali ya awamu ya sita wala haijabadilisha mwelekeo. Labda wasikilizaji ndio hawakuelewa vizuri mwelekeo wa serikali ya awamu ya tano.
Na niombe Wizara ya Afya isiwe inakimbilia mambo ya machanjo chanjo bila yenyewe kujiridhisha.
Serikali ya awamu ya sita imekuja kuendeleza mipango iliyoachwa na serikali ya awamu ya tano, kwa maana kwamba
Kwa hiyo mimi sioni hatari iliyoko, na baada ya wanasayansi kujiridhisha, na zimekuja nchini na wanasayansi wetu nchini wamejiridhisha. Niwaambie tu chanjo ni imani. Kwa wale wenye imani potofu, basi wizara na wasanii wetu, vyombo vya habari, mfanye kazi ya kuwaeleza watu umuhimu wa chanjo, lakini kwa wale wa hiari tutahakikisha kwamba nchi yetu inapata idadi ya kutosha ya chanjo ili watu waendelee kuchanja.
Kwa hiyo Watanzania wasielewe kwamba kuna dira mbili tofauti kati ya serikali ya awamu ya tano na ya awamu ya sita. Dira ni hiyo hiyo moja, ni kama agano la kale na agano jipya. Jipya limekuja kuitimiliza agano la kale. Serikali ya awamu ya sita inafanyia kazi dira ya awamu ya tano iendelee kujiridhisha kuhusu chanjo, na ndicho Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alichofanya.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.